الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ni Jumatano kama kawaida, Jumatano na Alhamisi tunasherehesha kitabu cha Al-Kabair Sheikh al-Islam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah. Katika kikao cha wiki iliyotangulia Jumatano na Alhamisi, tulisimama katika mlango musannif rahimahullah ta'ala aliweka mlango babu akbaril kabair, babun akbarul kabair. Tunazungumzia madhambi makubwa, tukaelezea maksudio ya musannif rahimahullah kuweka huu mlango babu akbaril kabair. Tukasema kwamba madhumuni yake ni kwamba kabairu dhunub, madhambi makubwa hayako daraja moja. Naam, yote ni makubwa, lakini hupishana kwa ukubwa. Kuna kabair, kisha kuna na akbarul kabair, madhambi makubwa zaidi. Tukataja hadithi moja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abi Huraira inda al-Bukhari wa Muslim, wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ijtanibu as-sab'a al-mubiqat, ijtanibu as-sab'a al-mubiqat, jiepusheni na madhambi saba. Al-mubiqat yani al-muhlikat, yenye kuangamiza. Kwa maana mwenye kuingia katika madhambi haya basi anampelekea katika maangamivu. Tukayataja haya madhambi saba. Kisha vile vile hadithi tuliyoitaja nyingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, ala unabbiukum biakbaril kabair, wataka niwafahamishe madhambi ambayo ni makubwa zaidi. Tukataja al-ishraku billah na uququl walidain. Tukataja kadhalika nini, qaulu zur wa shahadatu az-zur katika hadithi tuliyoitaja. Kwa hivyo haya ni katika akbarul kabair. Tukasema dhambi inaweza kuwa ni kubwa, lakini kulingamana na mambo fulani yaliyopatikana kwenye ile dhambi, dhambi hilo hilo likawa ni ukubwa kimtazamo fulani. Tukapiga mfano dhambi la zina. Zina ni katika kabairu dhunub, lakini linakuwa kubwa zaidi dhambi la zina mtu akizini na maharim, waliyadhu billah, au mtu kuzini na mke wa jirani yake. Ni madhambi, ni dhambi ni hilo hilo la zina, lakini yule anayezini na mtu wa mbali na anayezini na jirani na anayezini na maharim ni ukubwa zaidi na ni ubaya zaidi. Katika tarjama ya leo al-musannif rahimahullah ta'ala ameweka mlango mwingine, yaqulu rahimahullah ta'ala babun kabairu alqalbi, kabairu alqalb, madhambi makubwa ya moyo. Na hii ni katika husn tartibi al-musannif rahimahullah. Wote waliotunga vitabu vya kabairu dhunub hawakuyagawanya hivyo alivyogawanya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Kila aliyetunga vitabu katika kabair amezitaja tu sardan, taja moja kwa moja, hawakuyagawanya yale madhambi. Lakini al-musannif rahimahullah ta'ala amegawanya madhambi makubwa kulingamana na madhambi ya sampuli fulani. Kuna madhambi ya moyo kayaweka mbali, kuna kabairu dhunubi ya lisan, ya ulimi, kuna kabairu dhunubi ya jawarih, yani amegawanya sampuli. Na wanasema ahlul ilm, hii tarjama aliyoiweka musannif babu kabair alqalb, anasema hadha min tawfiq llahi lilmusannif rahimahullah ta'ala bihadha at-tartibi wat-tabwib. Huu mgawanyo alioweka musannif ni tawfiqi ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa sababu sio kila aliyetunga vitabu kuhusu kabairu dhunub ameandika kwa taratibi hii aliyoweka almusannif. Na musannif rahimahullah ta'ala katika kitabu chake kwanza ametanguliza hii kabairul qalb, madhambi makubwa ya moyo. Ndio nikasema hii taratibi ya musannif ni tawfiki ya Allah subhanahu wa ta'ala amemwafikia. Kwa nini akatanguliza madhambi ya moyo? Kwa sababu kubainisha kwamba moyo ndio kila kitu, na khuturatu alqalb, uhatari wa moyo, kwamba moyo ndio kiungo muhimu katika mwili wa mwanadamu, na kwamba madhambi yote yanayokuja asili yake ni moyo. Kwa hivyo ikiwa kuna kiungo yahtaju almuslim an ya'taniya bihi i'tinaan baligha, kiungo anatakiwa muislamu akishughulikie sana, akitazame na akisafishe, wayasaa ila tazkiyatihi, basi ni alqalb, likhuturati hadha aludhu maa annahu udhun saghir, ni kiungo kidogo sana katika mwili wa mwanadamu, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam amekiita ni mudgha. Mudgha ni kipande cha nyama ambacho unaweza kukitafuna biqadri ma yumdha, yani waweza kuchukua moyo wako wewe ukautia mdomoni na ukautafuna mara moja. Jumla ya kwamba ni kidogo, lakini khuturata hadha aludhu ni hatari sana, kinaweza kumpelekea mwanadamu mahali pabaya. Na Waarabu wanasema almar'u biasgharihi, almar'u biasgharihi, mtu hupimwa kwa vitu vyake viwili vidogo. Yani ukitaka kumjua mtu qima yake na manzila yake, basi vimepatikana kwa vitu viwili. Asgharaihi, vitu viwili vidogo, alqalbu wallisan, moyo na ulimi. Ukitaka kumjua mtu cheo chake, manzila yake, naangalia hivi vitu viwili. Waarabu wanasema almar'u biasgharihi, mtu anaangaliwa kwa vitu viwili vidogo, nao ni ulimi na moyo. Ulimi kazi yake ni kuzungumza, na moyo kazi yake ni kuwaza na kuamua, kufanya uamuzi. Na yale yaliyomo kwenye moyo ulimi hujepa, yaliyomo kwenye moyo ulimi unajepa. Ndio maana wanasema Waarabu, innama ju'ila al-lisanu ala al-fuadi dalila, innama ju'ila al-lisanu ala al-fuadi dalila. Moyo ni kama chombo, ndani kimebeba kitu. Ulimi unateka yale yaliyomo kwenye moyo. Fa in kana fil qalbi khairan, ukiwa katika moyo wa mtu kuna khairi, basi unu mdomo unateka yale ya khairi unayazungumza mdomo, na yale yakiwa katika ndani ya moyo ni ya shari, basi ndicho kinachotekwa. Wanasema Waarabu wanasema wa kullu ina'in billadhi fihi yandahu, kullu ina'in billadhi fihi yandahu, kila chombo kinamwaga kile kiliomo ndani. Ukitukua chupa ya kahawa ukimimina kutatoka kahawa, chupa ukatia maji ukimimina itatoka maji. Haitokuwa wewe umetia kahawa ndani kisha ukatoka juisi. Yale yaliyomo ndani ya moyo ndiyo yanayotoka kwenye ulimi. Kwa hivyo musannif katanguliza kabairu dhunub kutuonyesha kwamba moyo ndiyo qaidul badan, moyo ndiyo kiongozi wa mwili. Fabisalahi alqalb, kutengenea kwa moyo ndiyo salahul badan, ndio mwili utengenea. Wa bifasadi alqalbi fasadu albadan.
Ukifisidika moyo basi na mwili nao hufisidika. Na hii wala usitafute. Leo ukimwona mtu matendo yake mabaya usiulize sababu ni nini. Sababu ni moyo wake ni mwovu. Moyo wa mtu ukiwa mwovu na vitendo vyake vinakuwa ni vibaya. Wa hadha kalamu nabii sallallahu alaihi wasallam alladhi la yantiqu anil hawa, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema al-musannif rahimahullah, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Rawahu Muslim. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, la yanzuru ila suwarikum, hatizami sura zenu. Huna imekuja la nafia, na kilichokanushwa ni an-nadhra, kutazama. Allah subhanahu wa ta'ala hatizami sura zenu. Ni kutazama kwa sampuli gani ambapo kumekanushwa hapa? Hatizami. Ni kitu gani kilichokanushwa katika hii hadithi? Hii nadhra ni nadhratu almahabba walikram walin'am walrahmati waljaza. Yani Allah subhanahu wa ta'ala hatizami mtazamo wa mahabba wala kumkirimu wala kumneemesha wala mtazamo wa rahma. Hatazami mtazamo wa rahma kwenye kiwiliwili chetu. Bimaana malipo ya Allah subhanahu wa ta'ala hayatufungamanishwa na sura zetu. Allah jalla wa ala siku ya kiyama hatolipa watu kulingamana na sura, wala rahma za Allah subhanahu wa ta'ala hazipatikani siku ya kiyama kwa sababu ya sura ya mtu au mwili wake au nguo zake au mali yake au watoto wake au cheo chake. Hapa imetajwa suwar, lakini kunaingia kila sampuli ya neema za kidunia. Allah subhanahu wa ta'ala hatokwenda kulipa watu siku ya kiyama kwa kutazama hizi vitu, kwamba mimi nina sura nzuri, nina nywele nzuri, nina pesa, nina cheo, kabila langu ni la tukufu. Wa amwalikum, wala hatizami mtazamo wa rahma na mahaba kupitia mali zenu. Allah subhanahu wa ta'ala hatotulipa kwa sababu ya mali zetu. Walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, lakin Allah subhanahu wa ta'ala anatizama nyoyo zetu na matendo yetu. Yakiwa nyoyo zetu ni safi, nyoyo zetu zina khairi, basi tutalipwa khairi, na tukiwa nyoyo zetu ni mbaya, basi malipo yetu ni mabaya. Hadha alhadith, anasema Sheikh Saleh Al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala, asema al-kabairu tanqasimu ila qismain, madhambi makubwa yanagawanyika sehemu mbili. Kuna kabairul jawarih, madhambi ambayo yanafanywa na viungo vyetu, mkono, macho, mdomo, miguu, uchi, tumbo, masikio. Haya ni madhambi yanaitwa kabairu aljawarih, madhambi yanayofanywa na viungo, kazina mathalan, wasariqa, kuiba, qatlu nafs, kuua roho ambayo imekatazwa. Hadhi sema kabairu aljawarih.
Kisha kuna na madhambi ya pili, na ndio aliyokusudia musannif, ni kabairul qulub, madhambi yanayofanywa na moyo, madhambi makubwa yanayofanywa na moyo. Tuwe makini sana ikhwa, kwa sababu mlango huu watu wengi wameghafilika nao na wengi wameingia katika madhambi haya. Mtu anaweza kujikinga katika madhambi ya viungo jawarih, asizini, asiibe, asiue, lakini ukimwangalia kwenye mizani ya sharia katika kabairu dhunub amejaa kila sampuli ya madhambi makubwa anayo kwenye moyo wake, na hatambui kwamba mimi nafanya madhambi makubwa ndani ya moyo. Kama nini? Kama kibri. Kibri ni katika madhambi ya moyo makubwa. Hasad ni katika kabairu dhunubi ya qalb. Kadhalika alujub, ujbu ni mtu kujisikia. Kadhalik izdirau nnas, kudharau watu, wahtiqaruhu, mtu kukataa haki, mtu kupenda machafu, hayafanyi lakini moyo wake yayapenda machafu. Haya yote ni katika kabairu dhunubi ya moyo. Kwa hivyo hadithi ameiweka musannif rahimahullah taala kuonyesha umuhimu wa moyo na hatari ya moyo. Japokuwa ni kipumba cha nyama, lakini kiungo hiki kina hatari sana katika mwili wa mwanadamu. Kikiharibika kiungo hiki, basi tarajia huu mtu matendo yake yote yatakuwa mabaya, kwa sababu moyo wake si mzuri, moyo wake ni mchafu, umejaa kila aina ya maradhi makubwa makubwa. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala hatazami sura zetu wala hatazami mali yetu. Siku ya Kiyama kipimo ni kuangalia moyo na matendo. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Lidhalika yanbaghi lilmu'min idhan an yas'a ila an ya'tiya rabbahu biqalbin salim. Muislamu anatakiwa afanye bidii sana akutane na Mola wake na moyo uliosalimika, uliosalimika na shirki na nifaqi na bid'a na hasad na baghdha na hiqdi na chuki na kila aina ya maradhi ya moyo. Akienda mbele Allah subhanahu wa ta'ala ameenda na moyo uliosalimika. Wa illa huenda mtu akaja mbele Allah subhanahu wa ta'ala na mwili mkubwa, ana nguvu za mwili, ana sura mzuri, lakini mbele Allah subhanahu wa ta'ala la yazinu janaha ba'udah, mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hana uzani hata wa ubawa wa mbu. Katika hadithi sahih Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yu'ta yawma alqiyamati birrajuli samini, siku ya kiyama ataletwa mtu mnono na mwili, yani ana miraba. Fala yazinu inda Allahi janaha ba'udah, lakini hana uzani mbele Allah subhanahu wa ta'ala uzani wa ubawa wa mbu. Na huenda akawa na mtu ni mnyonge, dhaifu wa kiwiliwili, sura zake mbaya, lakini mbele Allah subhanahu wa ta'ala kwa imani aliyonayo, imani yake imefika thuria, imefika juu kule. Kwa hivyo Allah azza wa jalla hatazami sura wala hatazami mali, anaangalia moyo wetu na matendo yetu. Moyo wetu ni msafi, una ikhlas, amali zetu zimefanywa kwa ikhlas, basi zinakubaliwa. Wa illa hakuna watu ambao walikuwa na kiwiliwili kizuri kama munafiqun. Munafiqun wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ndiyo sifa ya wanafiki mpaka qiyami saa. Mnafiki ukimwangalia na kusikiliza maneno yake, maneno ya kuvutia sana. Wa idha raaitahum tu'jibuka ajsamuhum, mkiwatazama wale munafiquna miili yao huwa ikiwavutia sana, mavazi mazuri, kina Abdullah ibn Ubay ibn Salul rasul munafiqin, ukiwaona na wakizungumza, yu'tika min tarafi lisani halawa, wakikuzungumzia yatika bikalam ma'sul, maneno yametiwa asali, maneno matamu sana, mpaka ukisikiliza maneno yao wewe wataka wasimalize, mahodari kuzungumza. Wa in yaqulu Tasma' liqawlihim, wakizungumza wewe wavutiwa na maneno yao, wataka wazungumze. Kaannahum khushubun musannada, kana magogo yaliyotegemezwa na ukuta, mijitu miovu, lakini kimadhhar nje utawakuta ni watu wazuri. Sasa kuonyesha kwamba kama ingelikuwa ni watu wanajajiwa, wanahesabiwa kwa kulingamana na maneno na uzuri wa miili, basi munafikuna walikuwa wawe number one. Kinyume chake ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia alayhi salatu wassalam, rubba ash'ath aghbar madfu'un bil abwab law aqsama ala Allah la abarrah, huenda yule mtu maskini kiasi ya kwamba hata nyele hana kitana cha kutania, nyele zimekaa timtimu, amejawa na vumbi, watu hawamtaki, humfukuza wakimwona. Huenda mtu huyu lau aqsama ala Allah, lau atakula kiapo kwa Allah, aseme wallahi kutatokea kitu kadhaa, wallahi kesho kutatokea kitu kadhaa. Huenda mtu huyu akila kiapo jambo Allah akalitekeleza lile jambo kwa sababu ya takwa yake na moyo wake ambao umejaa imani. Jumla kimadhhar, huenda akawa ni mtu ambaye hana thamani katika jamii. Kwa hivyo huenda mtu akawa ana mali, ana watoto, ana mwili mzuri, ana sura mzuri, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala akawa hana thamani. Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea akituambia, wa kam ahlakna qablahum min qarnin hum ahsanu athathan wa ri'ya. Wa kam ahlakna, ni wangapi tumewaangamiza, qablahum, yani kabla ya Makuraish. Ni watu wangapi wameangamizwa kabla ya Makuraish? Min qarnin, katika umma ambao hum ahsanu athathan, athathan yani athiyab, ambao walikuwa na nguo mzuri, wariyan yani wasura, walikuwa na sura nzuri, walikuwa na nguo nzuri, matajiri. Lakini ni wangapi wameangamizwa? Qarun ala sabili almithal, Qarun alikuwa na mali mingi, fakharaja ala qaumihi fi zinatihi, alitoka Qarun akaenda kamevaa mavazi yake yale fahari, mpaka wale watu ambao walikuwa na wapenda ulimwengu wakasema, ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu ladhu hadhin adhim, hakika wewe umepata fungu kubwa sana kuona ile mali aliyonayo. Lakini wale ambao kwamba walitambua kwamba ile ni zahratul hayati dunya, aliwaambia nini? Wailakum thawabu llahi khairun liman aman, thawabu za Allah ni bora kwa yule aliyeamini kuliko haya mapambo aliyokuja nayo Qarun. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kutubainishia umuhimu wa moyo, yaqulu alayhi salatu wassalam, la yastaqimu imanu al-abdi hatta yastaqima qalbuhu, imani ya mja haiwi sawa sawa mpaka moyo wake uwe na istiqama. Kuonyesha umuhimu wa moyo. Tumesema huu mlango musannif ameuweka kutubainishia umuhimu wa moyo. La yastaqimu imanu al-abdi, imani ya mja haiwi sawa sawa hatta yastaqima qalbu, mpaka moyo wake uwe na istiqama. Na Abu Huraira radhiallahu anhu alikuwa na maneno yake mazuri akisema, kutupigia mfano wa huu moyo katika mwili wa mwanadamu. Anasema radhiallahu anhu, alqalbu malikul a'dha, moyo ndiyo mfalme wa kiwiliwili, wa viungo hivi. Alqalbu malikul a'dha, moyo ni mfalme wa kiwiliwili, viungo hivi. Wal a'dha'u junudu, na viungo ni wanajeshi wa moyo.
Kwa hivyo moyo ni mfalme kama Balqis tulivyoona jana, na viungo hivi ni wanajeshi wake. Fa idha taba almalik, nasema Abu Huraira radhiallahu anhu, mfalme akiwa mzuri, taba aljundu, wanajeshi na watakuwa wazuri. Wa idha khaba almalik, mfalme akiwa ni mwovu, khaba aljund, na wanajeshi nao wanafuata, kwa sababu wanamfuata kiongozi wao. Ahbabi fillah, moyo wa mtu ukiwa mwovu, basi kiwiliwili hakichelewi katika kufuata mahitaji ya moyo wake. Ukiona nikijiona nafsi yangu mimi napenda mabaya, basi jue tatizo langu limeanza hapo, moyo wangu na matatizo. Ukiona mimi napenda kukimbilia mabaya, basi ni kwamba moyo wangu na matatizo. Anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, wala yutasawwaru an tatakhallafa al-a'dha'u an muradati al-qalbi, haimkiniki kabisa viungo kuchelewa katika kutekeleza mahitaji ya moyo. Yani hivi viungo ni vyepesi sana. Ukiwa mahali watakwenda kuiba, mathalan umekaa hapo watakwenda kuiba, waliyadhu billah, moyo tu ukipitisha kwamba mimi nitaka kuiba, basi kiungo hakichelewi, yani haichukui time, chapchapu inakwenda kutekeleza mahitaji yake, kutenda kutekeleza kiu ya moyo. Kwa hivyo viungo vinasikiliza ile information inayoletewa na nani? Na moyo. Na ndio maana hata katika elimu ya biology kuna masala ya sijui central nervous system, sijui moyo unamwambia nani, sijui kafanya hivi, yani moyo ndio unatoa amri na kiwiliwili hakichelewi. Ikishakupata information, bwana wewe nenda kajepe, basi utatoka pale ulipo, kama ndani ya swala utatoka, utavunda kwenda kusikiliza amri ya mfalme amekuamrisha. So moyo ni mfalme. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine anasema, kila siku inapoingiliwa mwanadamu, kila yaumin indama yusbihu ibnu adam tukaffiruhu alqalb, viungo huwa vikimwambia moyo, innama nahnu bik, sisi twakusubiri wewe, fa in istaqamta istaqamna, ukitakapokuwa wewe uko kwenye barabara sawa na sisi tutakuwa sawa. Viungo mwambia moyo. Wa in i'wajajta i'wajajna, ukipondoka na wewe sisi tutapondoka, tutakusikiliza wewe yale maamrisho yako utakayokutuamrisha. Moyo ahbabi fillah, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Nu'man ibn Bashir ambayo tunaisoma sasa, sikiliza alivyopigia mfano wa moyo. Anasema musannif rahimahullah, wa an Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu anhuma marfu'an, imepokelewa kwa Nu'man ibn Bashir, radhi zimfikie yeye na babake. Nafikiri mnajua kisa cha Nu'man ibn Bashir na babake, ama mjui? Siku moja Bashir ni babake An-Nu'man, anaitwa Bashir ibn Sa'ad. Bashir ibn Sa'ad alikuwa na watoto wengi, mmoja ni An-Nu'man ibn Bashir, na katika watoto wake ambao walikuwa wamekuwa na ihtimam na ilmu na kupokea hadithi ni An-Nu'man ibn Bashir zaidi kuliko wale wengine. Sasa babake akawa amempenda sana huo An-Nu'man, na bila shaka mzazi humpenda mtoto wake akimwona ana himma ya ilmu, ana mtoto mchangamfu, ni mtoto na nidhamu, kama Nabii Yaqub alayhi salam alivyompenda Yusuf alayhi salam. Ibrahim alayhi salam alimpenda mtoto wake Ismail. Na ndivyo ilivyo, baba humpenda ule mwana ambaye ana nidhamu, afuata maamrisho yake, fanya hivi, usifanye hivi, huwa akimpenda. Sasa kwa vile Bashir alikuwa amempenda sana Nu'man, akamwandikia shamba, kama mimi nitaka nikupe zawadi, hadia, nihla. Nihla ni zawadi, tunu.
Nataka nikupe. Akamweka mke wake shahidi, akamwambia mimi nakuweka shahidi, lile shamba langu nimempa mwanangu huyu Nu'man. Mamake au mke wake Bashir akamwambia, mimi siwezi kukubali kuwa shahidi mpaka twende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, twende ukanipe ushahidi mbele yake. Wakifika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamuuliza, je, una watoto wengine mbali na Nu'man? Akamwambia nao. Akamwambia, akulla waladika nahalta, watoto wako wote umewapa zawadi? Yani ama ni huyu peke yake? Akamwambia la, nimempa peke yake Nu'man. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, fa ashhid ghairi, kamtafute mwingine ushahidi, mimi sitaki. Fa inni la ashhadu ala jawrin, mimi sishuhudilii dhulma, sitaki uniweke shahidi wa dhulma, kamtafute mwingine awe shahidi yako. Kumaanisha yatakikana baba akigawanya zawadi, hadia, tunu kwa watoto wake afanye uadilifu, akipeana apeane wote au wote wasipate, lakini ukamfeva mmoja wengine usiwape, hiyo inaitwa ni dhulma kulingamana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na haya mambo hutokea sana leo. Mzazi humpa akiwa hai bado, humpa mmoja katika watoto wake, wengine asiwape. Kisha ndio yale mambo husababisha chuki baina ya ndugu, wakapigana wakakosana kwa sababu ya baba kupendelea. Mpaka ulama wanasema mpaka watoto wako ukimbusu, wana watoto wawili ukimbusu, basi atakiwa na mwenzake pia umbusu, usimbusu mmoja tu. Pia kubla yatakiwa liwe na uadilifu, usipeane mmoja tu. Na hili ni jambo watoto huwa wako very sensitive, yani huwa wakiangalia, hata akiwa mtoto ni mdogo bado hajatambua vizuri, lakini huwa anaona kwamba hapa kuna mapendeleo fulani, baba anampenda zaidi huyu. Sasa usije ukamwathiri mapema moyo wake, ukajenga chuki, ukawa ni chuki baina ya mzazi na mtoto. Anasema Nu'man ibn Bashir kumpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala wa inna fil jasadi mudghah idha salahat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu ala wa hiya alqalb. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, ala, jueni na kufahamu, wa inna fil jasadi, hakika ndani ya mwili, mudghatan, kuna kipande cha nyama. Mudgha kimeitwa mudgha kwa sababu ni kinofu kidogo, unaweza kukitafuna. Madhagha, ametafuna. Jueni kwamba katika moyo kuna kipande cha nyama. Idha salahat, kikiwa kizuri, salaha aljasadu kulluhu, mwili mzima unakuwa mzuri. Wa idha fasadat, na moyo ukifisidika ukiharibika, fasada aljasadu kulluhu, basi mwili wote nao kufisidika. Hii hadithi anasema Sheikh Saleh Al-Fawzan hafidhahullah, hadha alhadith yadullu ala ahamiyati salahi alqalb. Hii hadithi inayotuonyesha umuhimu wa kutengenea kwa moyo wa mtu. Wa anna alibrata laysat bijamali aljism, si mazingatio uzuri wa mwili. Wa innama alibratu bilqalbi, mazingatio ni kwa moyo. Asema fahadhihi almudghatu, hiki kinofu cha nyama kidogo, hiya saghiratun binisbati liljism. Lau utapima mwili wako na moyo wako, utakuta mwili ni mkubwa, lakini kinofu hiki ni kitu kidogo sana. Wa innama hiya mahallu li'tibari inda Allah, jumla ya kwamba ni kitu kidogo, lakini hapo ndipo mahali anapozingatia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo yahitaji sana Muislamu an ya'taniya biqalbihi daiman wa abadan. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba sana, ya Rabbi ya muqallib alqulub Thabbit qalbi ala dinik, ewe unayegeuza nyoyo, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema innal quluba baina asabi'aini min asabi'i rrahman, hizi nyoyo ziko katika vidole vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yuqallibuha kaifa yasha, anaigeuza vile anavyotaka. Wama summiya alqalbu qalban illa litaqallubihi, moyo umeitwa qalb. Qalb ni kugeuka. Qallaba alkitaba, amegeuza kitabu. Moyo unaitwa qalb, wengine waita galb wa Yaman. Umeitwa qalb kwa jina hili kwa sababu una tabia ya kugeuka geuka. Mara unaona uko katika istiqama, mara wajiona una hamasa ya dini, una hamasa ya ibada, baada ya muda khalas intaha. Sasa watu wanahamaki, wana hamasa na ibada katika mwezi wa Ramadhani, ni jambo zuri sana, lakini baada ya intihai Ramadhani iko wapi ile iman? Yapotea. Sasa Muislamu anapoingiliwa na misimu ambayo moyo wake unakuwa katika istiqama, anatakiwa awe na thabat, athubutu katika ibada na amuombe Allah jalla waala, ya Rabbi, kama uliweza kunitengeneza nafsi yangu, moyo wangu Ramadhani, na kuomba unipe thabat, moyo wangu ubakie hivi hivi baada ya Ramadhani, mwaka mzima mimi nihisi kama ambaye niko kwenye mwezi wa Ramadhani, ili Ramadhani ya mwakani ikija niwe ni yule yule Ramadhani iliyopita. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik. Wengine huongeza wal absar. Katika hii wal absar, hii ziada lam tathbut ani nabii sallallahu alaihi wasallam, haikuthubutu kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Na ni aula mtu akiomba dua aombe vile alivyoomba Mtume alayhi salatu wassalam. Kisha wengine sema ya musarrif alqulubi wal absar sarrif qulubana ala ta'atik. Hii kadhalika hakuna dua hii, lam yarid ani nabii sallallahu alayhi wasallam. Iliyothibiti ni hii, ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik. Hii ndiyo riwaya iliyopokelewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika ni katika dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha hamu ya Mtume alayhi salatu wassalam juu ya moyo wake na kwamba ni kiungo cha hatari na muhimu. Alikuwa akisema wa as'aluka qalban salima, wa as'aluka qalban salima, na kuomba ya Rabbi unipe moyo uliosalimika. Moyo huu uliosalimika ndiye ule ule aliyosema Allah, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Moyo uliosalimika ni moyo ambao umesalimika na shirki na unafiki na hasad na baghdha na hiqd, chuki, na kila aina ya sampuli ya maradhi ya moyo. Huo ndio moyo uliosalimika. Moyo wa yule sahaba yule aliyeingia siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa msikitini na masahaba wenzake, akawaambia alayhi salatu wassalam, yatlu min hadha albabi rajulun min ahli aljanna, sasa hivi ataingia mtu kwenye huu mlango, ataingia mtu katika watu wa peponi. Sasa hivi kuna mtu ataingia kwenye mlango huu ni katika watu wa peponi. Watu wakawa sasa waangalie nani atakaingia. Mara akaingia bwana mmoja, walihiyatuhu taqturu ma'an min athari alwudu, ameingia bwana mmoja ndevu zake zinamwaga mwaga maji, yani alikuwa ametawadha. Siku ya kwanza. Siku ya pili hivyo hivyo, akasema ataingia mtu katika huu mlango min ahli aljanna. Akaja yule yule tena bwana akapita. Siku ya tatu hivyo hivyo, ataingia mtu katika mlango huu min ahli aljanna. Akaingia yule yule bwana. Mmoja katika masahaba, qila ni Abdullah ibn Amr ibn al-As, hakuweza kustahimili, ikabidi afanye uchunguzi, ataka kujua kitu gani huyu ambacho amekifanya mpaka akawa ni katika watu wa peponi. Akabidi amfuate, akamwambia, bwana, mimi nataka kuwa mgeni wako nyumbani, sina mahali pa kukaa, mimi nataka unipe dhiafa, niwe mgeni wako. Akamwambia karibu.
Kenda kalala kwake siku ya kwanza, ule bwana amwangalia vizuri chakula, yeye hufikiria pengine huyu bwana inuka usiku kufanya tahajjud, ibada halali, pengine una somo za sunna, ukifika mtaana hula usiku hamwoni kuinuka, kisha kuswali ishai upige witri yake kalala. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu akamwambia, bwana, mimi kusema kweli sikuja kwa malengo ya kwamba ati nataka unisaidia. Mimi nilikuwa katika majlisi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam siku tatu, akasema kadha wa kadha, na kila siku akisema ni wewe ndiye unaitokea. Sasa nataka kujua mimi kitu gani wewe unachokifanya. Mimi kuangalia mimi katika amali zako wewe hunifikii mimi. Lam araka ta'malu kathira amalihi, amali nyingi sikuoni unazozifanya za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa akisimama usiku, sikuoni kufanya chochote, swali isha ukapanda kitanda ukalala. Akamwambia, wallahi huwa ma raait, ni yale uliyoyaona nyumbani, yale yale tu, swali isha kabisa mkalala. Ghaira anni la anamu laylatan min al-layali, ni kwamba mimi silali katika usiku wangu nikilala. Wa ana ajidu fi nafsi li ahadin min almuslimina ghashasha, silali mimi usingizini wangu ukipanda kitanda kwamba nina mafundo kwenye nafsi yangu na mtu yoyote katika Muislamu, kwamba nina chuki yoyote ya Muislamu. Kilala mimi huwasemehi watu wote walionikosea mimi, mwambie ya Rabbi, kila aliyenikosea mimi msemehi ya Rabbi, sitaki kuweka chuki katika moyo wangu na Muislamu yoyote. Anasema wala ahsudu ahadan ala ma atahu Allah, na simuhusudu mtu yoyote kwa kitu alichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ule mpewa mali, najua hii ni fadhila ya Mwenyezi Mungu, anampa anamtaka. Yule amepewa ilmu, yule amepewa dini na istiqama, yule amepewa hiki, amepewa watoto, yule amepewa. Simuhusudu mtu kwa neema aliyopewa na Allah, kwa sababu yeye ndiye anayegawanya. Unapomhusudu mtu ni kama wewe wamtolea makosa Allah jalla waala. Yule bwana akamwambia, bidhalika balaghta ma balaght, kwa hilo ndio umefika hiyo daraja uliyofika. Wa tilka allati la tutaq, na hilo ndilo jambo ambalo haliwezekani, yani ni jambo gumu sana hilo. Nani leo katika sisi akilala usiku kusema ya Rabbi, fulani amenikosea, amenikosea, mimi nimsamehe ya Rabbi? Nani? Wewe hulala ufikirie namna gani nitammaliza, namna gani nitammaliza, kwa njia yoyote nimmalize. Na pengine hata hajakufanya kitu, hajakutukulia chako, hajakutukana, hajakupiga, basi tu Iblisi amekuingia wewe, umemwekea chuki Muislamu mwenzako, waliyadhu billah. Kwa hivyo Muislamu anatakiwa awe na i'tina sana na hichi kipumba cha nyama hichi moyo. Kwa hivyo mali, ahbabi fillah, mali Allah hatazami mali ya mtu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wama amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa, jueni kwamba mali yenu na watoto wenu sivyo vitu vinavyowakurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mali ya mtu hayamkurubishi kwa Allah ikiwa hayatumii katika mambo yanamridhisha jalla jalalu. Wala watoto wenu, kwamba mimi na watoto wengi ndio ni sababu ya mimi kukurubishwa na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. La. Kadhalika Allah jalla wa ala anasema fala tu'jibka amwaluhum wala auladuhum, isikubabaishe, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam, usibabaishwe na mali yao hawa makafiri wala watoto wao. Innama yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fil akhirah, Allah anataka kuadhibu kwa hayo mali yao akhira. Leo sisi tunapowatazama makafiri kwa zile anasa walizopewa za kidunia, huwa tukiona wallahi hawa ni watu wanaishi kwa raha sana, mpaka baadhi yetu hutamani wawe kama wao, waliyadhu billah. Msiba mkubwa huno, kwamba sisi tuwaona hawa makafiri anasa na starehe walizopewa za dunia, wana miji pesa, wana nini, tuwaona hawa ndio waliopata saada fi dunya wal akhirah, waliyadhu billah. Kila mmoja akodolea macho, atamani na yeye awe nayo. Pengine aende katafute na mbinu, kama ni kwenda kumtukua kwa njia za haramu. Almuhimu yeye awe mimi nitapata senti hapo, kwa sababu aona hapa ndiyo mablaghul ilm, hapa nishafika, nishapata pesa, nishaukacha. Kule Tanzania wana msemo usema nimeenda juu, ameruka juu, ameruka juu, yale ametoka nje nchi, amekwenda nchi za nje. Wanasema nimekwenda juu, ha? Ameupa nchi. Naam. Sasa sikiliza Mwenyezi Mungu anasema nini? Wala fala tu'jibka, msishangazwe nyinyi. Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, msivutiwe, msishangazwe na mali ya makafiri na watoto wao. Innama yuridu Allahu liyu'adhibahum fil akhirah, Allah amewapa kusudi azidi kuwaadhibu siku ya Kiyama. Watazhaqa anfusuhum wa hum kafirun, na nafsi zao ziwe zenye kuwatoka, yani sakaratul mauti, wakiwa wanaadhibiwa ile adhabu ndio roho iwafikia hapa kwenye kidini cha koo kwa sababu ya mali haya. Kwa hivyo tusitazame dunia kwa mtazamo wa kwamba dunia wewe ni kuwa na mali, la. Hakikisha mtu amekwenda kuonana na Mola wake biqalbin salim. Hicho ndicho kitakachokunufaisha. Mali yako, watoto wako, uzuri wako, cheo chako, jaha yako, hayo yote Allah azza wa jalla hana haja nayo, hatazami hayo. Yuridu alqalb salim. Na Mtume SAW sallam katika dua yake alikuwa akiomba pia, waslul sakhimata qalbi, waslul sakhimata qalbi, ewe Mola, uslul yani akhrij, ya Rabbi, nitoe katika nafsi yangu sakhimata qalbi, yani niondoshee hiqdi, niondoshee chuki, mafundo ya moyo inaitwa sakhimatul qalbi. Ya Rabbi, niondoshee mafundo ya moyo, chuki, hasad, ghil, baghdha, alghish. Hayo ndio mafundo ya moyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba namna hiyo, na naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameishi moyo wake ukiwa safi kabisa, safi, hakuchukulia mtu chuki alayhi salatu wassalam. Na hivyo ndivyo walivyoishi masahaba zake ridwanullahi ta'ala alayhim. Allah jalla waala amemsifu Nabii Ibrahim alayhi salam akasema, idh jaa rabbahu biqalbin salim. Ibrahim alikwenda mbele ya Mola wake kwa moyo uliosalimika. Sasa ikiwa Ibrahim abul millah amekwenda kukutana na Mola wake biqalbin salim, yani salimin min ashirk walghish walkibr walkhidaa walmakr, na kila maafa ya moyo, ni kumaanisha mwingine yoyote anatakiwa awe na sifa kama hiyo. Na ni katika dua tuliofundishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana la tuzigh qulubana, ya Rabbi, usizipondoe nyoyo zetu, usifanye zikawa nyoyo mbovu. Baada idh hadaitana, zaigh ni dhalal, usizingize nyoyo zetu katika dhalal na upotevu baada ya kuwa ushatuongoza. Kwa hivyo Muislamu ni lazima achunge sana hichi kiungo. Leo utawakuta Waislamu maa alasafi shadid, afanya matendo mabaya, amuasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa vitendo, kisha ukimuuliza bwana, wewe mbona afanya hivi? Kwambia bwana, al-imanu fil qalbi, moyo bwana safi bwana. Tena hukwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, asemaje ile hadithi? Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum. Kwa hivyo moyo wangu safi mimi, roho safi, ndio msemo siku hizi, roho safi. Roho safi gani? Roho chafu hiyo. Hiyo roho chafu. Mbona ukimaliza hadithi wa a'malikum, na matendo yenu, na lau kama ingelikuwa moyo uko safi, basi na matendo ingelikuwa mazuri. Matendo kuwa mabaya ni kwamba moyo ni mbaya.
Sasa wewe moyo msafi hutaki kuswali, eh? La turidu an tusalli, anta aqul liwalidayk, mtu muasi wazazi wake, kila aina ya maovu yafanya yeye, kisha ukwambia bwana al-imanu fil qalbi, aiwa attaqwa hahuna. Mtume alisema attaqwa hahuna, ucha Mungu uko hapo, wa ashara ila qalbi, kisha ukwambia bwana taqwa hapa. Taqwa lazima ionekaniwe matendo, taqwa ni lazima ionekaniwe matendo. Kwa hivyo hii hadithi au huu mlango musannif ameweka babu kabairi alqalbi kuonyesha kwamba umuhimu wa kiungo cha moyo. Tuko pamoja? Tumefahamiana? Naam. Kwa hivyo kuanzia leo Muislamu ajitazame nafsi yake, kullu wahid minna, sote tusiangalie mambo mengine tukasahau kiungo hiki muhimu hiki. Hiki ndicho mahallu nadhari rabbi jalla wa ala. Hapa ndipo mahali anapoona kuangalia Allah subhanahu wa ta'ala. Akitengenea hapa, basi Allah subhanahu wa ta'ala huyu mja biidhnillah ametengenekewa na akhira yake. Na mshairi mmoja anasema, ya khadima aljismi kam tafna likhidmatihi atatlubu ar-ribha mimma fihi khusranu aqbil ala an-nafsi fastakmil fadailaha fa anta bin-nafsi la bil-jismi insanu. Ya khadima aljismi, ewe unayekwenda mbio kuutumikia mwili kiwiliwili chako, yani chakula kizuri, ukapiga majimu, yani wewe hamu yako ni kuiona mwili wako mzuri, yani wenda mbio pate lishe nzuri, watengeneza mwili tu, na ukitembea upite ukijiangalia namna hii. Sasa mshairi anakwambia ya khadima aljismi, ewe mtumishi wa mwiliwili wako, yani wewe wenda mbio kutengeneza mwili wako. Kam tafna li khidmatihi, ni vitu vingapi wewe wavimaliza kwa min ajili ya kushughulikia mwili wako. Kam tasaa, ni mara ngapi unakwenda mbio kushughulikia mwili wako? Ushawahi kwenda mbio kuangalia moyo wako? Atatlubu ribha mimma fihi khusranu, wewe watafuta faida ambayo ndani yake kuna hasara. Kisha nakwambia aqbil ala nafs, kwanza kabili nafsi yako, itazame nafsi yako, fastakmil fadailaha, ukamilishe mahitajio yake. Usikimbie kuangalia mwili, kwanza angalia nafsi yako. Nafsi kuna mambo yahitaji, kamilisha mahitaji ya nafsi, moyo. Fastakmil fadailaha fa anta binnafsi la biljismi insanu, wewe umeitwa mwanadamu kwa sababu ndani yako kuna roho, kuna moyo. Moyo ukitoka sasa hivi hutoitwa tena mwanadamu, utaitwa nani? Maiti, sio? Roho ikishakutoka kwisha. Kwa hivyo wewe umeitwa mwanadamu kwa sababu ya hono moyo, kipande kilichopo ndani. Kwa hivyo Muislamu anatakiwa afanye bidii katika kusuluhisha moyo, tauhidullahi azza wa jalla, apambe moyo wake kwa tauhid, shirki aondoshe katika moyo wake, aweke iman, aondoshe unafiki, nifaq, aweke hubu alkhairi linnas, wapendelee watu khairi, ondosha chuki na hasad. Haya yote wallahi yatakwenda kukuangamiza mbele Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wewe waitia dhiki. Hasidi siku zote huwa ana dhiki, haoni raha kwa sababu ya ile neema aliyopewa yule Muislamu. Kisha Allah ndiye anayegawanya. Kwa hivyo tunatakiwa ndugu zangu katika imani, tuangalie roho zetu, moyo wetu, kama tunavyokwenda mbio kuangalia kiwiliwili chetu. Hapa tutakuwa tumemaliza mlango wa pili aliyoweka musannif, babu kabairi alqalbi. Sasa ndio anaanza kututajia kabira la kwanza katika kabairul qalbi, katika madhambi makubwa ya moyo. Dhambi la kwanza la moyo ambao ni katika madhambi makubwa, anasema rahimahullah, babu dhikri lkibri. Huu ni mlango unaotaja Dhambi la kiburi, kibri. Haya ndio madhambi ya kwanza, madhambi makubwa ya moyo, waliyadhu billah. Alkibr ahbabi fillah ni maradhi katika maradhi ya moyo. Yanapomfika mwanadamu akikumbwa moyo wake na kibri, basi ahlakahu, humwangamiza. Madhambi ya kibri yakiingia katika moyo wa Muislamu, mwisho humwangamiza duniani na kesho akhira. Na ahlul ilmi wanasema kibri ndiyo dhambi la kwanza kuasiwa Allah subhanahu wa ta'ala janna. Dhambi la kwanza kuasiwa Allah peponi ni nini? Kibri. Nani alifanya kibri? Iblis alipoambiwa amsujudie Adam, akasema nini? Madha qala Iblis? Ana khairun minhu, mimi ni bora kuliko Adam. Takuwaje mimi? Na haya ni mambo ambayo watu mpaka leo husema ana khairun min fulani. Nani alikwambia wewe, au kipimo gani wakitumia kwamba wewe ni bora kuliko fulani? Kipimo gani unakitumia wewe? Je, ni kipimo cha mizani ya sharia ama ni kipimo changu mwenyewe? Ubora ni kwa ucha Mungu, huo ndio ubora. Inna akramakum inda Allahi atqakum, kuwa na kila kitu katika mambo ya kidunia, lakini ikiwa huna ucha Mungu huna ubora, huna ubora kabisa. Huenda mtu yule ambaye aonekana ni duni katika jamii, lakini akawa ni bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na angalia malipo ya mwenye kibri. Kwa vile mwenye kibri katika dunia hujiweka juu na kwamba yeye ni bora na watu wote hawana thamani, Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama atakwenda kumlipa kinyume chake. Kwa kuwa yeye amejiweka juu, siku ya Kiyama atakuwa ni adhalla nnas, hakuna mdhalilifu siku ya Kiyama atakuwa mbele ya yule ambaye alikuwa ni mtu mutakabbir, kana yatakabbar ala nnasi fil ardh, akiwafanyia watu kiburi katika ardhi, atakuwa dhalili hali ya mwisho, kwa sababu aljazau min jinsi alamal, malipo mtu hulipa kulingamana na zile amali zake. Faman tawadhaa lillahi fi dunya rafa'ahu Allahu fil akhirah, yule ambaye atakuwa na tawadhu duniani basi Allah subhanahu wa ta'ala atamnyanyua. Waman takabbar, ambaye amefanya kibri, Allah atamweka chini, atafanya dhalili, kama tutakavyokuona mbele katika hadithi kwamba yule mutakabbir atafufuliwa siku ya Kiyama kadharra, ni mfano wa dharra. Taarifuna dharra? Nini dharra? Hindi ha? Dharra nini? Ha? Kisuke, simsim. Dharra ni kipimo cha kitu kidogo sana. Wengine wanapiga mfano kama mdudu chungu, ule mdudu chungu mdogo. Wengine wanapiga mfano ikiwa mathalan jua limepenyeza kwenye rumu, tutaona kama moshi moshi ule kwenye ule mwangaza kuna kama vitu varukaruka kama vumbi. Wanasema kile kimoja ni dharra. Kwa lugha ya Kimombo wanaita atom, si ndio? The simplest particle ambayo haionekani hata bilaini almujarrad unless tutumie electronic microscope. Ndio Muhammad, ndivyo ama? Naam. Sasa siku ya Kiyama mutakabbir atafufuliwa kama kitembe hicho cha dharra, kwa sababu duniani alijifanya ni mkubwa, akhira Takuwa mnyonge, dhalili, kama kitembe hicho ambacho hakionekani. Kibri ni nini? Kibri ni katika maradhi ya moyo. Kwa hivyo mahali pa kibri ni moyoni. Kibri hakina mahali pengine katika mwili wa mwanadamu. Kibri hakiko kwenye kichwa wala kwenye mikono. Aina mahallu alkibri? Alqalb. Mahallu alkibri alqalb. Kinyume cha kibri ni nini? Naam, tawadhu. Tawadhu ni unyenyekevu. Kadhalika tawadhu mahali pake ni wapi? Ni moyo. So katika moyo kukiwa na kibri, ile kibri ina athari katika kiwiliwili, kufanya matendo ambayo yanaashiria kwamba huyo ana kibri. Kadhalika mtu mutawadhi akiwa na tawadhu katika moyo wake, athari ya tawadhu yake inaonekana kwenye maneno yake na vitendo vyake. Ndio maana musannif nyuma akataja mlango babu kabair alqalbi, akataja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, kisha akasema inna fil qalbi fil jasadi mudgha, kuonyesha kwamba moyo ndiyo mambo yote. Moyo ndiye controller wa mwili wako. Kile kiliyoko moyoni nao huonekana athari yake kwenye matendo. Alkibru maanahu, kama itakavyokuja katika hadithi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alkibru bataru lhaqi wa ghamtu nnas. Kibri ni bataru lhaq, yani rafdhu lhaq, ni mtu kukataa haki. Yani ukabainishiwa, bwana, haki ni hii, sema la, mimi sitaki bwana, hii ndio haki, Allah anasema kadha wa kadha, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kadha, la, mimi sitaki. Sasa ukimwona mtu anakataa haki baada ma tabayyana lahu, baada ya kwamba imembainikia, wala usifanye shaka wewe, mwambie anta mutakabbir, anta mutakabbir, wa hadha bishahadati nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu haki haifai kurudishwa. Walhaqu ahaqu an yuttaba, haki ina haki zaidi kufuatwa. Faidha rafadha alhaq fahadha dalilun ala anna fi qalbihi kibra, haki yatakiwa ifuatwe, na ukifuata haki haimaanishi utakuwa wewe umekuwa mnyonge mbele yangu. Wewe fanya bidii mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, uko salama. Wachana na wanadamu. Wanadamu la yanfa'uka shay'an, wallahi la yuqaddimunaka wala yuakhirunaka. Wanadamu hawezi kukutanguliza wakaweka mbele wala kukuleta nyuma. Na sisi hufeli sana katika mambo yetu kwamba tunaangalia wanadamu watasema nini. Da'u nnasa wa shanahum, wachani watu wanazungumza watakapozungumza. Wewe hakikisha wewe na Allah subhanahu wa ta'ala uko salama. Haidhuru uniambie mimi ni mzuka kwa kuwa nimekubali kufuata haki. Naam bwana, mimi ni mzuka. Takuwaje bwana wa tuonekana wewe bwana? Haidhuru, mimi nimerudi kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ghamtu nnas, na kudharau watu, izdira, wadharau watu, kuona watu si chochote, mimi ndio bora zaidi, mimi ninacho zaidi, yani mimi ni bora kuliko fulani. Mtu akishakujiona nafsi yake kwamba mimi ni bora kuliko fulani, basi hii ni dalili na ni alama ya kuwa mtu ana kibri. Anasema musannif rahimahullahu ta'ala, wa qawlu llahi ta'ala, ametaja aya tatu chini ya mlango wa dhikru alkibri. Qala Allahu ta'ala, inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Inna Allaha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, la yuhibbu, hampendi, man kana, yule ambaye, mukhtalan fakhura. Allah hampendi mwenye sifa hizi mbili. Kwanza mukhtal, yani mutakabbir. Maana mukhtalan yani mutakabbiran. Fakhuran ay alladhi yafkharu nafsahu amama an-nas, yule ambaye anajisifu yeye au ajiona yeye ni bora kuliko watu. Mi kabila langu mbora, mimi ni kadhaa, wewe utaniambia nini? Wewe anze kutaja familia yako, atie aibu familia yako, yani aitakase familia yake.
Nyinyi mtatuambia nini bwana? Nyinyi watumwa bwana, nyinyi hapa mwatumwa kwenye mwi bwana, nyinyi kadhaa, nyinyi kadhaa, au anze yani, almuhimu ajione yeye ni bora kuliko mwingine. Anasema alfakhur alladhi yafkhar nafsahu amama an-nas, anajifakhiri nafsi yake mbele ya watu, na kwamba watu wote wako duni, mimi ndiye bora, mimi nimesoma zaidi, mimi nina elimu zaidi, mimi ni kadhaa, mimi ni tajiri zaidi, mimi. Allah hawapendi watu hao. Kumaanisha yule ambaye hana sifa hizi, ambaye ni mutawadhi, Allah mpenda. Kumaanisha inna Allaha yuhibbu man kana mutawadhi'an, Allah mpenda yule ambaye mwenye sifa ya tawadhu, nyenyekevu. Wa qawlu Allahi ta'ala, aya ya pili akasema inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Allah subhanahu wa ta'ala hampendi kila mwenye tabia ya ikhtiyal, yani kibr. Al-ikhtiyal ay almutakabbir almu'jab binafsihi, mtu ambaye ana kibri, ambaye ajitazama nafsi yake kwa jicho la ukamilifu, alisema al-mukhtal. Wal-fakhur alladhi yafkharu nafsahu, ambaye anajifakhiri nafsi yake. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi atufundisha kwamba ni katika mambo ya kijahilia unapomsikia mtu huaibisha family ya mtu fulani. Ukimwona mtu ana tabia hizi, ujue mwambie wewe bwana, inna fika mruun, innaka mruun fika jahiliya, wewe una sifa za kijahilia wewe. Usitie aibu familia ya mtu ya akhi karim. Hadha laysa min taalimi dinina, si katika mafundisho ya dini yetu ya Muislamu. Hata kama family ina mapungufu, tuseme wanayo yale unayozungumza, hujapewa idhini wewe kumkejeli, kwa sababu hii ni dunia na mambo yanazunguka. Al-ayyamu duwal, masiku yanageuka. Ndio mmoja katika salafa anasema, wallahi law ayyara ahadun ahadan, law ayyara ahadun akhahu, lau mtu atamtia aibu ndugu yake kwa kuwa amenyonya kwa nguruwe. Bwana wewe ulipozaliwa ulikuwa huna mwenye kunyonyesha, akakunyonyesha nguruwe, utaniambia nini wewe? Anasema hufi na wewe mpaka utanyonya maziwa ya nguruwe. Yani kuonyesha hatari ya mtu kumtia aibu mtu. La tuayir akhaka almuslim, usimtie aibu muislamu. Wa qawli llahi ta'ala, aya ya tatu anasema Allah subhanahu wa ta'ala anasema falabisa mathwa almutakabbirin, hakika moto umekuwa ni mashukio mabaya ya wale wenye kufanya kibri. Yani wenye kufanya kibri mashukio yao ni moto, na moto ni mashukio mabaya bila shaka. Kwa nini? Kwa sababu mwenye kuwa na kibri amempokonya sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, amechukua yeye. Allah jalla wa ala anasema katika alhadithi alqudsi, alkibriyau ridai, kibri ni nguo yangu ya chini, ya juu afwan. Kibri ni juu yangu, ni nguo yangu ya juu. Wal'azamatu izari, na utukufu ni nguo yangu ya chini. Faman naza'ani fi wahidin minhuma, yoyote atakayenivua kanipokonya katika hizi nguo mbili, qasamtu dhahrahu, tamvunja uti wake wa maungo, yani tamwangamiza. Lidhalika lilmuslim la budda an yattasifa bisifati tawadhu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man tawadhaa lillahi rafa'ahu Allah, mwenye kuwa na tawadhu kwa ajili ya Allah, Allah anamnyanyua. Wa man takabbara, na mwenye kufanya kibri, wadaahu Allah, Allah humweka chini. Na mshairi anasema tawadha takun kannajmi laha linadhirin, kuwa na tawadhu muislamu utakuwa ni mfano wa nyota ambayo inamulika nuru yake kwa wale walio baharini. Ukitawadha, ukiwa na tawadhu, Allah subhanahu wa ta'ala anakunyanyua juu, anakufanya kama nyota. Nyota utakiona ni kitu kidogo kwa mbali, lakini wale walioko baharini, walioko wapi, wanafaidika kwa ile nyota, hata kutaka kusafiri usafiri. Tawadha takun kannajmi laha linadhirin ala safahati almai wa huwa rafi'u, inamulikia mtu akiwa kwenye maji, hali ya kuwa nyota iko juu, iko juu kule, lakini nuru hufika mpaka chini. Wala takun kaddukhani, usiwe ni mfano wa choshi. Yarfa'u nafsahu, inainyanyua nafsi yake. Moshi ukiwasha moto, moshi enda wapi? Enda juu. Usiwe mfano wa moshi, kuwa na tawadhu kama nyota ambao unamulikia watu wanafaidika na nuru. Usiwe mfano wa moshi. Wala takun kaddukhani yarfa'u nafsahu ala tabaqati aljawi wa huwa wadi'u, unakwenda juu kwenye anga hali ya kuwa moshi ni kitu kipevu, ukikipeperusha na upepo potea, lakini enda juu. Kwa hivyo usiwe ni mtu kwenda juu, kun mutawadhi'an, na Allah subhanahu wa ta'ala atakunyanyua. Hapa musannif rahimahullahu ta'ala akataja hizi aya tatu, na katika hadithi zilizopokelewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa akisema aina aljabbaruna aina almutakabbirun, wako wapi wale walikuwa wakijifanya wana kiburi, majabari wako wapi leo na wataka na anawajua wako wapi? Kisha kitu gani kinachompelekea mwanadamu awe na kibri? Yani ukipima mwanadamu hafai kabisa kuwa na kibri. Yani kitu gani yani wewe kiweza kumfanya Muislamu mwanadamu akawa na kibri? Ndio mmoja katika wanavyuoni anasema kaifa yatakabbaru, vipi mtu anakuwa na kibri? Alladhi kharaja min albauli marratayn, mtu amepita njia ya kupita najisi mara mbili, yani amepita kwenye sehemu zinazopita najisi, mkojo, afani llahu wa iyyakum, mara mbili amepita. Kibri hicho kwenye njia chafu umepita. Kwanza ametoka kwa baba akiwa ni nutfa, uchafu, maji, kisha ametoka kama mtoto imezaliwa, amepita pale pale, kapita sehemu chafu mara mbili. Kwanza hajaumbwa ni nutfa, kisha akatoka akiwa ni kiumbe. Na mwingine anasema awwaluhu nutfa, mwanzo wa binadamu ni tone la maji, wa akhiruhu jifa, na mwisho wake ni mzoga. Mwanzo ni tone la maji, mwisho wake ni mzoga. Wa bainahuma yahmilu adhiratan fi batnihi, na kati na kati hapa, kati na kati umebeba adhira. Adhira ni uchafu, choo kile kwenye tumbo. Wewe ukitembea na choo chako barabarani, uchafu umeubeba ndani ya tumbo. Kibri hicho mfanyie nani? Hakuna la daia, hakuna kitu kinachomsukuma mwanadamu kuwa awe na sifa ya kibri. Na leo kupatikana hawa makafiri hawa ambao leo makafiri wapo, si kitu chingine, wale wamebakia kwenye ukafiri wao kwa sababu ni kibri. Wa ila walikuwa watu wote wanyenyekee mbele Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kafiri ameamua kuwa kafiri kwa sababu gani? Kwa sababu ni kibri. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuelezea wale kaumu walikuwa wametumilizwa kabla yetu, wanapoijiwa na wale mitumi walikuwa wakisema in antum illa basharun mithluna, nyinyi kama sisi tu. Yani mitumi walikuwa wakiambiwa mitumi, nyinyi kama sisi, wewe binadamu na binadamu, kuna kitu gani cha ziada kwamba ati wewe utakuwa ni special kuliko mimi?
Allah subhanahu wa ta'ala asema wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa, walijua wazi hii dini ya Uislamu dini ya haki, Qur'ani ni kitabu cha kweli, lakini wakaikataa. Kwa nini? Dhulman wa uluwa, kwa dhulma na kibri. Uluwan yani kibra. Kwa hivyo kibri ni katika maradhi hatari sana, na ulama wanasema hii sifa ya kibri kila mwanadamu iko ile, tutaweza kusema chembe chembe za kibri ziko katika nafsi ya kila mwanadamu, kama hasad. Hasad kila mwili Allah ameuingiza hasad katika maumbile ya kibinadamu, lakini almu'min, mu'min pambana nayo kaishinda. Ndio Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala anasema la yaslamu jismun an hasad, hakuna mwili utasalimika na hasad, lakinna alkarima yukhfihi wallaima yubdihi, yule mtu mwovu hudhihirisha hasadi yake, lakini yule mwema huishinda nafsi yake na kaigandamiza, kuna kuhusudu. Kadhalika kibri. Kibri kila kiumbe anayo zile chembe chembe za kibri, lakini sasa ikisadifu kwamba ule moyo ni mwovu, hujenga kubba, wa min alqubbati sakhra, na ukajenga ukawa yamini tia mizizi pale, kwamba kile kibri kimekuwa ndio asli, ndio tabia yake, kwa sababu ameikuza, istarsala maa nafsihi, ameiendekeza nafsi yake, hawezi kuiona kwamba hii nafsi yangu inipeleka kwenye uangamivu mimi. Yeye ameentertain na nafsi yake, ameentertain mpaka ile tabia imekuwa ni sajia, yatembea kwenye damu yake, hawezi kuizuia nafsi yake. Yeye kila muonaye huwa ataka kumtolea makucha ya kibri, hapa atakuwa ni mwenye kuangamia. Lakini almu'min ni lazima ajizuie. Anasema Sheikh Saleh Fauzan, walkibru maradhun khatir, kibri ni maradhi hatari. Wa qalla man yaslamu minhu, ni wachache sana wanaosalimika na kibri. Lakini alinsan, lakini mwanadamu, yuqawimuhu bitawadhu, kupambana na kibri chake kwa kuwa mnyenyekevu, mutawadhi, walinkisar baina yaday llahi azza wa jalla, na kujivunjavunja mbele ya Mola wake subhanahu wa ta'ala. Endelea musannif rahimahullah ta'ala, ametaja athar ya hadithi ya Ibn Mas'ud. Tutasimama kwenye hii hadithi. Anasema Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, عن ابن مسعود رضي الله عنه قال، أنا سمع عبد الله بن مسعود قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، أسمى متومي صلى الله عليه وسلم، لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر، haingii peponi yule ambaye katika moyo wake kuna uzani wa dharra ya kibri. Tumesema dharra ni kipimo kidogo, atom au chembe ya mchanga au lile vumbi, chembe la vumbi lile ambalo laruka kwenye mwangaza. Haingii peponi yule ambaye kwamba katika moyo wake kuna tembe ya kibri. Undhur alkhutura ya ibadallah, mambo ni ya hatari sana. La yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqalu dharra min kibr. Mtume hakusema la yadkhulu aljannata man imtalaa qalbuhu kibra, haingii peponi yule ambaye moyo wake umejaa kibri. Si kujaa, kitembe cha kibri. Hapa anakanusha Mtume sallallahu alaihi wasallam, la nafia, anakanusha kwamba haingii. Je, mwenye kibri haingii kabisa peponi? Nani atanijibu swala hili? Mwenye kibri haingii kabisa peponi. Tulizungumza katika darasa ya kwanza masala ya kitabu al-Kabair. Nani atajibu? Kama mngelikuwa msikiliza mngelijibu. Naam, Ahmad. Waitwa Ahmad eh? Umar Ahmad, tafadhali. Ataingia. Sasa.
Mbona Mtume asema la yadkhul? Mpaka atubie. Kama hakutubia haingii. Muhammad,
Taingia, lakini ikiwa
ikiwa yuwaleta istighfar, basi itakuwa ameleta istighfar, itakuwa ametubia. Bila shaka mwenye kutubia hatuna wasiwasi. Faman taba taba Allahu alayhi, mwenye kutubia dhambi lolote Allah humsamehe. Sasa huyo amekufa na dhambi la kibri. Naam, Allah hakutia taukidi wapi? Hii si aya, ni hadithi. La yadkhulu aljannata man kana. Umejaribu bado? Naam, hii nafi gani? Ni kwamba la yadkhulu aljannata dukhulan awwaliya, hatoingia watu katika kuingia pepo, hawatoingia kwa mara moja. Kuna wale watu wataingia ambao hakuna adhabu. Kuna watu wataingia peponi hawana adhabu, lakini mwenye kibri kwanza atachelewa kuingia. Kuna watu watafunguliwa milango waingie moja kwa moja. Wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ila aljannati zumara, watakuwa wakiingia kwa makundi makundi. Hawa ni wale ambao hawana adhabu hao. Lakini mwenye kibri haingii kwenye ile zumra ya wale wenye kuingia hivi hivi bila adhabu. La budda awalan min at-tamhis wat-tathhir, kwanza mpaka watakaswe, kile kibri chake kitolewe ndani ya moyo, kichomwe, kichomwe, ile athari ya kibri iondoke, kwa sababu watu hawaingii peponi na madhambi. La budda min tahar. Kwa hivyo kwanza mpaka atakaswe, asafishwe. Kwa hivyo maana la yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqalu habatin mithqalu dharratin min kibr, ni kwamba la yadkhulu dukhulan awwaliyan, yani alladhi la yasbiquhu adhab, lazima kwanza ataadhibiwa. La budda yu'adhab, la budda an yu'adhab. Sayadkhulu aljanna lakin ba'da at-tamhis, ba'da at-tamhis. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema maneno haya, la yadkhulu aljannata man kana fi qalbi mithqalu dharra min kibr, masahaba walikuwa ni watu wenye khaufu sana, kanu khaifin ridwanullahi ta'ala alayhi, walikuwa maneno ya Mtume hayapiti tu hivi hivi kama alfu lela wa lela, kama tunavyosikia sisi leo. Sisi tunasikia hadithi nyingi za Mtume alayhi salatu wassalam, lakini masahaba ukimsomea hadithi moja atakwenda kutafakari Mtume kwani amemaanisha nini hapa, ende akalie ndani ya nyumba. Masahaba waliposikia maneno hayo wakajiogopea nafsi zao, na hii ndiyo hali ya mu'min. Mu'min daiman anajiogopea nafsi yake. Anasema Adhunnu al-Hasan al-Basri, anasema al-mu'minu yara dhunubahu kaannahu waqi'un tahta jabal yakhafu an yaqa alayhi. Mu'min siku zote huwa na madhambi yake kama jabali, anaogopa lisije likamwangukia. Lakini munafiq yara dhunubahu kadhubabin, ni mfano wa nzi ambaye ametua kwenye pua akampeperusha tu hivi, yani madhambi yeye kama kupeperusha nzi. Lakini wema waliotangulia walikuwa wana amali nyingi, lakini kanu yakhafuna Allah azza wa jalla. Wakamuuliza Mtume, ya Rasulullah, anasema faqala rajulun, mmoja katika masahaba akasema, ya Rasulullah, inna ar-rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasana, huenda mtu akawa anapenda avae nguo nzuri, aonekane amevaa nguo nzuri, wa na'luhu hasana, na viatu vizuri, pengine na mke mzuri na nyumba mzuri. Je, hiyo itakuwa katika kibri? Mtu kuvaa kanzu nzuri, kuvaa vizuri, saa nzuri, simu nzuri, nyumba nzuri, gari nzuri, ni katika kibri hiyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwelezea, akamwambia, inna Allaha jamilun yuhibbu aljamal, Allah ni mzuri, yani sifa zake ni nzuri, ni jamilu as-sifat, Na ni jamilu dhat jalla jalaluhu, dhati yake ni nzuri na sifa zake ni nzuri. Yuhibbu aljamal, na anapenda waja wake wajipambe na mazuri, nguo nzuri, onekanie uvae nguo nzuri, sio saa zote wewe ukipita watu shika pua. Onekanie madamu waweza kuvaa vizuri, vaa kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa mzuri alayhi salatu wassalam, mpaka ilikuwa inasikika harufu yake Mtume huyu ametokea kwa tano huko, jamaa wanashaisikia harufu yake kama miski, na hakupaka miski alayhi salatu wassalam, lakini nature yake alikuwa anapenda usafi sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha jamilun yuhibbu aljamal. Sasa anamwelezea kibri nini? Amwambia alkibru bataru alhaq, ni mtu kuirudisha haki. Bwana hii bwana ni si sawa sawa, ni hivi. Akataa. Wa ghamtu nnas, na kudharau watu. Kudharau watu ni kitu kibaya sana. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi nyingine, bihasbi mri'in min ash-sharri an yahqira akhahu almuslim, yatosha kwamba mtu ni muovu kumdharau ndugu yake Muislamu, kumdharau kwa aina yoyote, kumdharau kwa maumbile, ukawewe kila ukimwona umcheka kwa sura zake, au mdharau kwa kabila lake, umdharau kwa sura zake, kwa familia yake, kwa kitu chochote, ukawa wewe mdharau. Hicho ni kitu kibaya sana. Kwa hivyo kibri ni kukataa haki na kudharau watu. Na kawaida haki haifai kurudishwa, haki inatakiwa ikubaliwe, kama nilivyosema nyuma hapo, alhaqu wa haqu an ayuttaba, haki inatakiwa ifuatwe. Kwa hivyo Muislamu, tutasimama hapa, ijapokuwa mlango haujamalizika, ametaja athari nyingine, lakini insha Allah tukiwa hai kesho tutakuja tumalizie. Khulasatu alkalam, ufupisho wa maneno ya darsa ya leo ni kwamba musannif rahimahullah ta'ala kwanza ametaja mlango wa madhambi ya moyo na akataja hadithi kunaonyesha umuhimu wa moyo. Muislamu anatakiwa ushughulikie sana moyo wake, kwamba moyo ukisilihika ukiwa mzuri na matendo yanakuwa vizuri. Kisha akataja maradhi ya kwanza au kabairi ya kwanza ya moyo ni nini? Kabira ya kwanza ya moyo ni nini? Alkibr. Ma maana alkibr? Bataru lhaqi wa ghamtu nnas. Walaallana naqifu huna, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. صلى الله على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين.